Tatizo la kuhama kwa key kwa waimbaji limekuwa kubwa sana na linawachanganya wapigaji wengi hasa wa mziki huu wa kinanda. Ukiwa kwenye live performance alafu unajikuta ghafla mwimbaji wako amehama key. Kwa watu ambao tunapiga mziki wa kanisani, hii na wakati mwingine inaweza ikasababisha kukutoa mtu kwenye mudi ya kuimba. Wapendwa wanasemaga kukutoa kwenye uwepo. Yaani mtu amehama key alafu na mpigaji naye unachanganyikiwa. Sasa hii inaweza ikapelekea yani kuto kufanya mziki wako uwe mzuri. Kwa hiyo mpigaji kama mpigaji, ili kuepukana na hili tatizo, unahitaji kuwa vizuri kwenye habari ya sikio. Maanake unaweza ukajikuta mwimbaji wako amehama key, alafu wewe bado unaendelea kung'ang'ania key ile ile unayoipiga. So unahitaji kuwa makini sana kwenye habari ya kusikiliza mwimbaji amehama au hajahama. So unapiga tu wakati wote. Na siku ya leo ninakwenda kukufundisha jinsi gani ya kutambua key haraka. Na hii njia nilipewa na rafiki yangu mmoja. Mwanzo nilikuwa ninaiona kama ya dharau, nilidharau fulani, lakini nilipokuja kuifuatilia ilinisaidia. Yaani kwa mfano mwimbaji anaweza kaimba wimbo kabla ya wewe mpigaji hauja anza kupiga kinanda chako, lakini amekutangulia na vile vile unatamani umfuate haraka. Kwa mfano anaweza kaimba wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana wastahili sifa. Kitu unachotakiwa kukifanya ni kutengeneza key kupitia mdomo wako. Ameimba wewe ni Alfa, kwa hiyo utapiga nde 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 nde, yaani unapiga nde nde kabla ya kwenda kuitafuta kule kwenye kinanda chako. Kwa hiyo ukienda kwenye kinanda chako utakwenda kuitafuta same key ambayo inalia nde nde. Haya, tutakwenda kufanya hiko kitu. Bahati nzuri nimekuja kuipata hapa hapa. Umeisikia hiyo? Yaani unaitengeneza ya mdomo kabla hujakwenda kuipiga. Wastahili sifa. Kama mwimbaji tena amehama key hapo, akaja akaimba wewe ni Alfa, unaitengeneza unaona unakuja kuipata ikatokea in case amekuja akahama tena, akaja akaimba wewe ni Alfa na Omega, nde nde, unaitengeneza nde, utakuja kutafuta nde nde, ni hapa na Bwana wastahili sifa. Tumia mdomo, tumia sikio ili kutafuta key ili kuielewa mapema kabla ya kwenda kupiga mziki wako. Kwa mfano mwimbaji amekutangulia kuimba kabla ya wewe kupiga, maana yake unatakiwa kusikia sikio lako alafu unaitengeneza key ya mdomo kabla hujakwenda kupiga kwenye kinanda chako. Asante na karibu sana, endelea kufuatilia masomo haya na Mungu akubariki sana.
Oh, come on.